Karibu kwenye Ayo TV Exclusive, tuko na mbunge wa jimbo la Geita Vijijini Joseph Musukuma. Heshima yako mkuu.
Asante, habari ya saizi?
Asante, salama sana, pole na majukumu.
Tunashukuru, tunapambana.
Ndio, unaendelea na ziara, kitu gani ambacho leo umekuja ukifanya huku?
Nikuja kukabidhi gari. Nimenunua gari ambayo nimeiweka hapa kwenye jimbo, hospitali yetu ya wilaya itatumika kwenye kitengo cha ukimwi, hususan kwenda kutembea katika kila zahanati. Tunao wagonjwa waathirika katika jimbo hili, kituo chao cha kupokea tiba kiko Nzera, wengine kilomita 60 mpaka 40 mpaka 80. Kwa niliona tununue hii gari ili tukutane sasa na viongozi wanaotoa hiyo huduma ya CTC, tuwapangie ratiba ya kuwafuata wagonjwa. Wengine wanashindwa kuja kutokana na ukata wa hela, lakini pia umbali na gharama. Kwa hiyo tutakuwa tunawafuata, tuna rotate kwa wiki, tunaenda zahanati hii, zahanati hii, tuwapunguzie ule ukali wa kutembea. Lakini pia itatumika kupambana na mimba za utotoni, mabinti zetu mashuleni wanadanganywa huko njiani, lakini pia kutoa ushauri nasaha na kuwafundisha watu jinsi ya kutumia kinga wakati wa kufanya tendo la ngono.
Mheshimiwa, kimoja, kwa nini uliwaza kutoa gari likasaidia kwenye upande wa ukimwi na sio sekta nyingine?
No, ninapokuwa nimekaa na wataalamu kwenye wa kitengo cha ukimwi, ninaona maambukizi yanavyozidi kupanda kwenye jimbo langu. Kwa hiyo kupata ukimwi sio ugonjwa ambao hautibiki. Kwa kuwa serikali inatupa madawa bure, inatupa ushauri nasaha, nikaona ili tupunguze haya mambo ya maambukizi, tutafute timu ambayo itakuwa inazunguka kwenye jimbo ili iweze kuwashauri vijana, madada na nini, hata kama mnafanya tendo la ngono basi mkumbuke kutumia kinga. Na nikaona kuwakinga watu wangu na kuwatibu watu wangu ni zaidi ya kwenda kupiga maneno bila vitendo.
Na dereva utamtoa mwenyewe ama atatoka kwenye eneo husika?
Mimi nikishakabidhi gari inakuwa mali ya halmashauri, mkurugenzi ataajiri dereva. Na nimetoa ushauri pia. Tumeona mara nyingi magari ya serikali yanakuwa na shida kuangushwa na vitu gani. Ninamshauri mkurugenzi kwa haya magari ambayo mbunge anatoa fandi, ninatamani sana ajira zitoke huku huku kwa vijana wetu tunaowajua ambayo hawataweza kuhujumu haya magari ninayotoa kama mbunge.
Okay, labda kwa haraka haraka, ile gari ambayo umetoa kwa ajili ya kuzunguka kwenye masuala ya ukimwi ina gharimu kiasi gani?
Milioni 17 na laki tano.
Okay. Za kwako mwenyewe?
Za kwangu mfukoni, sio za jimbo. Hakuna mambo ya jimbo. Mimi mfuko wa jimbo ninapata kama milioni 59. Ambazo milioni 59 nilitumia kama milioni 12 kusafirisha yale makontena ya vifaa tulivyopewa msaada vya elimu. Lakini tumetoa kwenye vikundi. Lakini kuna baadhi ya miradi tumechangia tunavyokumbana na matatizo kama hapo umesikia kuna watu tumetoa milioni 1, wengine tumewapa laki tano, tumetoa vikundi kule Lubanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingi mimi ninavyotoa ni akili zangu ninavyozunguka, natafuta hela yangu ya jasho, natoa kwenye mabasi na kuja kuhudumia jimbo langu. Na ndio maana na hakika siwezi kunyimwa kura kwenye jimbo langu. Mimi ni mbunge wa kudumu forever. Lakini pia tumetoa vifaa tiba, nadhani umeona pale vile vifaa vyote vina thamani kama ya milioni 45 ambazo amenunua mbunge mwenyewe. Kwa hiyo Mfukoni mwangu, sio mfuko wa jimbo.
Kutoka mfukoni mwako mwenyewe.
Hakuna mambo ya kuzungumza jimbo. Hata gari haikutoka kwenye mfuko wa jimbo, imetoka hela yangu ya nyumbani ambayo tungegawana gawana na watoto wangu, tumejinyima ili kusaidia jimbo. Kwa hiyo tunafanya haya ili kuweza kulibadilisha jimbo letu. Na ndio maana mimi ninapoona mtu anagusa kuhusu maendeleo ya watu wangu jimboni, nikifikiria ninavyoumiza kichwa usiku na mchana, ninakuwa mkali sana. Lakini pia tumetoa zile ambulance. Tumemwambia daktari kuanzia leo gari ziende vituoni. Moja itakaa Nkome, moja itakaa Kasota. Ni vituo vya afya ambavyo vimepandishwa kisheria. Ili sasa kunapotokea zile shida za wagonjwa wa kuletwa hapa wilayani tutumie magari yetu. Ni bure, mafuta ya halmashauri na kila kitu. Na gari nimezikabidhi, nimesajili namba SM, ni mali ya mkurugenzi, wala sio mali ya Musukuma. Kuanzia leo nimekabidhi na nimejitoa. Mimi kama mbunge tunaenda kwenye kuingiza wanafunzi wapya. Jimbo langu limeandika watoto 46,000. Hii mifuko iko 1300. Na mimi nina kata 15. Kata mbili nimezinyima simenti kwa makusudi, na makatibu wao wako hapa. Wakakae kwanza na madiwani wawaambie, wakikubaliana na mawazo ya mbunge kwamba sisi tumechaguliwa ili kuhudumia watu wanyonge, sio kujaza matumbo. Wale niliowaruka wamejaza matumbo, wanataka zile hela tusipeleke kwa wananchi zikalipe madeni chechefu. Kwa hiyo nilichoamua nimewanyima kwanza msaada, baadaye nitapeleka mkutano niwaambie wananchi, halafu nitoe simenti mezani. Lakini kwa hii mifuko 1300 kwa leo kata zangu zote zinaondoka na simenti yake 100 100 kila kata nimetoa.
Mheshimiwa, nakutakia kila la heri, asante sana.
Asante sana. Asante, ubarikiwe.